Uwepo wa Samuel Eto'o ni changamoto, ni chachu kwa sisi wachezaji, hasa hasa wale ambao tunachipukia sasa hivi na wale ambao wako kwenye soka, kwa sababu ujio wake una maana kubwa sana. Na maana hii ni kwamba lazima tujue kwamba unapotaka kufanikiwa lazima ufanye juhudi. Sasa amekuja Samuel Eto'o na tunawashukuru TBL kwa kumleta Samuel Eto'o. Hii kwa wachezaji wale ambao bado wapo kwenye soka ni nafasi ya wao kuona kabisa kwamba soka unaweza ukafanya maisha yako yakabadilika.
Sasa sisi kama manispaa tukasema lazima tuwe mfano wa kuigwa na maeneo mengine. Na mfano tulitaka tuufanyaje? Tatizo kubwa liko katika mfumo. Tukasema sisi tunaanza kuwekeza kwenye mfumo. Tunaanza kuhakikisha tunatengeneza viwanja ili watoto wapate sehemu za kuonyesha vipaji, ili waweze kwenda kwenye chuo wafundishwe mpira, ili wachezee timu kubwa, ili wakacheze nje ya nchi. Tukiwa na viwanja kama hivi vitano sita, tutaweza kupata vipaji vingi. Vipaji hivi tutaweza kuviendeleza na mwisho nchi yetu itakuwa na wachezaji wazuri.
Ma vie a commencé comme celle que nous allons donner à ces jeunes, l'opportunité de jouer au football. On m'a donné l'opportunité de jouer au football. J'avais un seul rêve, c'était de devenir footballeur. Et quand cette opportunité s'est présentée, j'ai suivi mon rêve. J'ai donné les moyens à mon rêve de devenir réalité.
He said that before everything, he used to be on the same situation with the young kids, like in Tanzania. And people give him opportunity to be a great footballer. But he made this and to work, to give everything he had to be like Samuel Eto'o today. And then he know that maybe in more years, maybe getting part of this campaign and this kind of project, maybe he will think that maybe Tanzanian boys can be like maybe next Samuel Eto'o or part of good, good teams in